Mitihani, misukosuko na shida ambazo tunakumbana nazo katika maisha haya ya kidunia, tufahamu ya kwamba yote hii mitihani tunapewa sisi wanadamu ili tuweze kurejea kwa Allah Azza wa Jalla, na wala tusimsahau Allah Azza wa Jalla. Anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitufundisha na akituelekeza, akitupa mafundisho ambayo Muislamu anatakiwa kutembea nayo katika maisha haya ya kidunia. Anatuambia ista'in billah, mtake msaada Allah Azza wa Jalla, wala tajiz, na wala usikate tamaa katika maisha haya ya kidunia. Muda wa kuwa una nguvu, muda wa kuwa upo hai, usije ukakata tamaa. Pambana, jitahidi kadri uwezavyo kutafuta kile ambacho amekuandikia Allah Azza wa Jalla. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha. Na unapopatwa na mitihani na maradhi katika maisha haya ya kidunia, usije ukasema lau ningelifanya kitu fulani au ningefanya vile. Kwa sababu gani? Ukisema hivyo, walakin qul qaddara Allahu wa ma shaa fa'al, amekadiria Allah Azza wa Jalla na ametaka Allah Azza wa Jalla kwa kile ambacho kimetokea katika maisha haya ya kidunia. Fa inna law taftahu amala shaitan, ukitumia neno lau unafungua mlango wa shaitani. Shaitani ataanza kukushawishi, kwa nini usifanye vile? Kwa nini usiende huku? Kwa nini usipite kule? Atakushawishi utoke katika njia ya sawa sawa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuwa na dhana njema na Allah Azza wa Jalla. Kwa kumalizia, Ibn al-Qayyim rahimahullah anatueleza, anatuambia falau, watu ambao wanatumia neno lau, lau ningelifanya kitu fulani, lau ningenifanya kadha, taftahu amala shaitan, kunafungua mlango wa shaitan. Lianna fiha al-i'tirad ala al-qadar. Kwa sababu gani? Lianna fiha, kwa sababu hiyo al-i'tirad ala al-qadar ni kupinga qadari ambayo amekukadiri. Dhanni birabbi, na kuwa na dhana mbaya kwa Allah Azza wa Jalla. Walhuzni, na inakupelekea kuwa na huzuni. Walhammi, na unakuwa na wasiwasi katika maisha haya ya kidunia. Walghammi, na unakuwa na chuki. Wadhihabi sabri waridha, na inaondoka subira na kuridhia vile ambavyo umekadiriwa na Allah Azza wa Jalla. Hicho.